Mzungu akifika Bongo anaambiwa karibu mama ntilie safi, inapatikana Mwananyamala. Taasisi hii ya wanawake 100,000.
Chini ya ziwa, chini ya bahari kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo utalii wa picha ya chini ya bahari unaweza ukamsaidia pia mwanamke kujikomboa kiuchumi.
Habari za asubuhi, ndugu waandishi wa habari. Kwa majina naitwa Nangasu Warema, ni mwenyekiti msaidizi katika taasisi ya wanawake 100,000. Taasisi ya wanawake 100,000 ni taasisi isiyo ya kiserikali. Tunajishughulisha na kumkomboa mwanamke kiuchumi kwa kutumia nyanja mbalimbali za kiuchumi, lakini pia kutoa ushauri au mafunzo kwa wanawake kuepukana na ukatili wa kijinsia. Lakini leo tuko mbele yenu hapa, tumewaita kwa jambo moja kubwa. Tumeandaa kongamano kubwa sana ambalo sina hakika kama mwanzo limeshawahi kutokea katika nchi ya Tanzania, kongamano la wanawake na utalii. Tumeona hivi karibuni utalii umekuwa sana na idara ya takwimu ya serikali ilitueleza kwamba utalii umekuwa kuanzia mwezi Januari mpaka Julai umekuwa kwa asilimia 62.7. Kwa hiyo sisi tumekuja kuwaeleza wanawake wenzetu fursa mbalimbali zilizokuwa katika sekta ya utalii. Nyinyi ni mashahidi kwamba asilimia kubwa ya wimbi la watu wadau waliokuwa katika sekta ya utalii ni wanawake. Lakini pia tumekuja kuwaeleza wanawake, na kama tunavyofahamu utalii ni sekta mtambuka ambayo imebeba, inakutana na nyanja mbalimbali, imebeba vitu mbalimbali. Kuna watu wa hospitali, kuna watu wa afya, watu wa rusha ndege, wa mama ntilie, wote hao wanaguswa na sekta ya utalii. Wasafirishaji, sekta mbalimbali zinaguswa na sekta ya utalii. Kwa hiyo tumeona tuje kumweleza mwanamke wa Tanzania fursa zilizomo katika sekta ya utalii. Lakini hapa mbele siko peke yangu, nimeambatana na viongozi wenzangu kutoka katika taasisi hii ya wanawake 100,000. Niko na Dr. Teresa Mgobi, yeye ni mshauri katika taasisi hii ya sekta katika upande wa utalii na uchumi, katika taasisi hii ya wanawake 100,000 upande wa utalii na uchumi. Kwa hiyo sitaki kuongea sana, nataka yeye ataenda kugusia dondoo kidogo zitakazotokea, yatakayojiri na mafunzo tutakayoweza kuyapata pale katika ukumbi wa Serena mwezi wa 10 tarehe 15. Karibu.
Asante. Asante wenzangu, asanteni waandishi wa habari, habarini za asubuhi. Kabla sijaanza kuongea fursa ambazo tutaziongelea kwenye kongamano la wanawake na utalii ambalo linategemea kufanyika tarehe 15 mwezi wa 10 pale Serena Hoteli, naomba niwapitishe kidogo nyuma kujua umuhimu wa utalii katika taifa letu, kwa Afrika na dunia nzima. Utalii ni sekta ambayo ni sekta ya tatu kwa kuleta maendeleo duniani ukiacha mafuta na kemikali. Utalii inachangia mapato ya duniani, inachangia mapato ya taifa, inachangia mapato ya Afrika pia. Utalii ukiangalia duniani inachangia pato la dunia kwa asilimia 10.3 ambayo ni sawa na trilioni 1.9 kwa mwaka 2019. Na kwa Afrika pekee, utalii umepewa kipaumbele na nchi nyingi sana Afrika. Wanatumia utalii kama sehemu ya kutoa ajira kwa watu wao, kama sehemu ya kuleta fedha za kigeni, kama sehemu ya kuleta tax. Kwa hiyo kwa Afrika utalii kwa data za mwaka 2019 ulichangia asilimia 8.5 ya pato la Afrika nzima.
Na ukiachia mapato tu, utalii unaajiri watu milioni 24.3 kwa Afrika, ambao ni sawa na asilimia 6.7 watu wanakuwa wanaajiriwa katika sekta ya utalii. Kwa Tanzania utalii ukoje? Kwa Tanzania utalii unachangia pato la taifa kwa asilimia 17, na utalii huu huu unatoa ajira kwa asilimia 8.7 na inaleta fedha za kigeni zinazoletwa nchini kwa mambo mengine, lakini kwa utalii pekee fedha za kigeni tunazozipata ni asilimia 26. Kwa hiyo tunaona umuhimu wa swala la utalii. Na baada ya kuona umuhimu wa swala la utalii tukasema kwa nini wanawake pia wasipate fursa za kupata uchumi kutokana na kwamba utalii unafanya vizuri sana katika nchi yetu. Kwa hiyo tukaangalia duniani wanawake wanaofanya kazi katika sekta ya utalii. Tukagundua kwamba wanawake pekee ambao wameajiriwa katika sekta ya utalii duniani ni asilimia 54. Kwa hiyo utaona wanawake ni wengi kuzidi wanaume. Kutokana na idadi kubwa ya wanawake kufanya kazi katika sekta ya utalii, wanawake hawa hawa wanakumbwa na changamoto nyingi. Wanawake hawa wanaofanya kazi katika sekta ya utalii, wengi wao hawana elimu ya kutosha, wengi wao wanafanya kazi ambazo hazijarasimishwa, wengi wao hawaoni fursa ambazo sekta ya utalii inazileta kila siku. Tukumbuke dimandi za mtalii zinabadilika kila siku. Kwa hiyo kila siku kuna fursa mpya za biashara au zinaletwa na sekta ya utalii. Kwa hiyo baada ya kuona hivi, likaja swala la uviko 19. Swala la uviko 19 pia likaathiri kwa kiasi kikubwa sana sekta ya utalii. Baada ya kuathiri kwa kiasi kikubwa sana sekta ya utalii, hawa wanawake ambao wanafanya kazi walifanya nini? Wengi wao walikosa kazi. Baada ya kukosa kazi, maana yake walikosa kipato cha kuhudumia watoto wao. Kwa hiyo kukawa kuna shida pia kwa hawa wanawake ambao wameathiriwa na uviko 19 kwenye sekta ya utalii. Baada ya kuona hivi, tunaona kwamba utalii unatoa fursa nyingi, utalii unatoa ajira, unamwezesha mwanamke kupata kipato, na serikali yetu pia inatoa kipaumbele kwa sekta ya utalii. Tunaona mfano mzuri serikali inavyojihusisha na kutangaza sekta ya utalii. Tunaona mama alivyoshiriki katika Royal Tour kwa ajili ya kutangaza sekta ya utalii. Ukiachia hivyo, kuna guidelines zimetolewa na United Nations World Tourism Organization za kusema kwamba kuwe na usawa wa kijinsia katika kutoa ajira kwenye sekta ya utalii. Wameliona kwamba wanawake wanahitaji kupata ajira sawa kwenye sekta ya utalii kulingana na wanaume. Wanamaanisha nini? Kama ni uongozi, wanawake na wanaume wapewe uongozi sawa. Kama ni kufungua makampuni, wanawake na wanaume wapewe usawa katika kufanya uwekezaji katika sekta ya utalii. Baada ya kuona yote hii miongozo na mbinu za serikali katika kukuza sekta ya utalii, wanawake 100,000 tumeona sasa ni wakati muafaka wa sisi wa taasisi ya wanawake 100,000 kutumia sekta ya utalii kwa ajili ya kumfanya mwanamke aweze kufanya shughuli mbalimbali, aweze kupata kipato, aondokane na wimbi la umaskini. Kumbuka mwanamke ni kama mama. Ikiwa mama ana watoto ambao wanamtegemea nyuma. Kwa hiyo akiona fursa ambazo wanawake 100,000 wataziongelea katika lile kongamano, lazima ataweza kujishughulisha na shughuli mbalimbali ili aweze kupata kipato, aweze kujikomboa kiuchumi, aweze kukomboa taifa lake. Fursa hizo ni zipi sasa? Fursa hizi tutaziongelea kwa uchache sana na kwa ufupi sana, lakini lengo kubwa la kongamano hili ambalo wanawake 100,000 wameona linafaa kwa ajili ya kumuinua mwanamke kupitia sekta ya utalii, linataka kuondoa mawazo potofu kwamba mwanamke hawezi, mwanamke anaweza akiwezeshwa. Kwa hiyo tunataka kuondoa yale mawazo potofu ambayo watu wanayo kwamba mwanamke hawezi, mwanamke siku zote anaendelea kuwa chini. Hapana, kongamano hili linalenga Kumuonyesha mwanamke fursa ambazo zinaletwa na sekta ya utalii ili aweze kujishughulisha na shughuli mbalimbali, aweze kujikomboa kiuchumi, aweze kukomboa taifa lake. Fursa hizo ni zipi? Kwa uchache na kwa ufupi sana. Fursa namba moja ambayo tumeiona wanawake 100,000 ni kwenye tehama na utalii. Tehama na utalii. Ukiangalia kwenye study iliyofanywa, study ambayo inafanywa karibu kila mwaka na Benki Kuu na Wizara ya Maliasili na taasisi mbalimbali ya mwaka 2019 wameonyesha kwamba asilimia 51.1 ya watalii wanaokuja Tanzania wanapata taarifa kuhusu vivutio vilivyoko Tanzania kutoka kwa tour operator na travel agents. Na asilimia 38.5 wanapata taarifa kuhusu Tanzania, kuhusu vivutio vya Tanzania kutoka kwa marafiki na ndugu. Achilia hivyo tu, wageni wengi wanaokuja Tanzania wanatoka nchi kama ya Marekani, wanatoka nchi kama ya Uingereza, na tunaona India inakuja kama soko jingine la Tanzania. Watu wanaotoka Marekani, watalii wanaotoka Marekani, sio tu wanaokuja Tanzania. Asilimia 48 ya watalii wa Marekani wanatumia simu kutafuta taarifa za sehemu wanazotaka kwenda kutembelea. Asilimia 48. Na Marekani hapo hapo, asilimia 45 ya watu wa Marekani wanatafuta hoteli kwa kutumia simu. Kabla hajasafiri lazima atafute hoteli ambayo atafikia kwa kutumia simu. Akitumia simu maana yake anatumia mtandao. Na asilimia 61 ya Wamarekani wanatumia simu kutafuta direction akishafika kwenye kivutio. Labda yuko Dar es Salaam anataka kwenda Makumbusho ya Taifa, anatumia simu yake ili iweze kumuonyesha sehemu alipo kutoka airport atafikaje Makumbusho ya Taifa. Lakini tukoje sasa sisi kwenye matumizi ya mtandao? Ni asilimia 3.1 tu ya watalii wetu wote wanaokuja Tanzania wanatumia mtandao. Kwa hiyo unaona kuna fursa katika eneo la tehama. Kwa hiyo wanawake tutawaonyesha jinsi gani wanaweza kutumia tehama na kuweza kutoa matangazo mbalimbali ili waweze kutoa matangazo mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, YouTube, Instagram, hata wale wanawake influencer wa jamii yetu, wasanii, wanaweza vile vile wakasaidia serikali katika kutoa taarifa za utalii wa Tanzania ili wanawake hawa sasa waweze kujikwamua kiuchumi kwa watu kupata taarifa kutoka kwenye mitandao yao ya kijamii.
Kuna utalii na tehama. Tunataka mzungu akifika Bongo anaambiwa karibu mama ntilie safi inapatikana Mwananyamala. Tunataka mzungu amelala pale Serena Hoteli, akishika simu yake anatafuta wifi, anaambiwa karibu vyakula vya Kizaramo vinapatikana labda Coco Beach. Ameeleza vizuri hapa Dr. Teresa kwamba tunataka wanawake wajiunge katika makundi. Mabenki ya Tanzania tunaomba ya wasapoti wanawake wa kijasiriamali. Tunaomba mabenki yashirikiane na sisi kuwasapoti wanawake wajasiriamali, maana tunakwenda kuongea na wanawake wa Tanzania na kuwasaidia waweze kuinuka kiuchumi kupitia sekta hii ya utalii. Na kwa kushirikiana na Watanzania na nyinyi wenzetu waandishi wa habari, inawezekana. Umuhimu wa kongamano hili hasa ni kumsaidia mwanamke wa Tanzania kuweza kuinuka kiuchumi. Lakini pia tunaunga mkono juhudi za serikali za kufikia watalii milioni 5 ifikapo mwaka 2025, na fedha ni mapato ya shilingi bilioni 6. Kwa hiyo tuko hapa pia kwa kuunga mkono juhudi za serikali za kuweza kufikia watalii milioni 5 ifikapo mwaka 2025, lakini pia kuweza kupata mapato ya shilingi bilioni 6 ifikapo mwaka huo, lakini pia kumnyanyua mwanamke wa Tanzania kiuchumi kupitia sekta ya utalii. Tunataka sasa hivi tukiingia kwenye mahoteli unamkuta meneja ni dada. Sio dada, sisi tuna save tu. Sasa hivi mwanamke wa Tanzania atainuka kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania, lakini pia kwa kushirikiana na taasisi ya wanawake 100,000. Lakini hapa pia nipo na kiongozi mwenzetu ambaye ni mtendaji mkuu katika taasisi hii ya wanawake 100,000, na yeye ana machache tu ya kutugusia. Hapa hatuongei, tukumbuke kwamba hapa hatuzungumzii fursa zote.
Tunagusa dondoo tu, tumeona kuna utalii na tehama. Kwa hiyo mwanamke wa Tanzania anawezaje kutumia utalii na tehama kuweza kujiinua kiuchumi? Karibu Serena Hoteli tarehe 15 mwezi wa 10. Namkaribisha kiongozi hapa kidogo, mtendaji wa taasisi yetu hii ya wanawake 100,000, Bibi Veronica, aweze kutupa machache tufunge.
Asante ndugu waandishi wa habari, poleni na majukumu ya kila siku. Mimi naitwa Veronica, ndio mtendaji mkuu wa taasisi ya Wanawake 100,000. Wanawake 100,000 ni asasi isiyo ya kiserikali inayojishughulisha na kupinga ukatili wa kijinsia na umaskini. Na kama tulivyosikia, wanawake wanatakiwa wapate elimu ya kutosha na wapate wawe empowered, waweze kujikomboa kiuchumi. Wakijikomboa kiuchumi hawataweza kunyanyasika, kwa sababu mtu kama hajajikomboa kiuchumi, hayuko vizuri kiuchumi, lazima atakubali kunyanyaswa. Na ukiangalia ukatili mwingi wanaofanyiwa wanawake majumbani unatokana na wengi wao wanakuwa hawana kipato. Ukimuuliza atakwambia nitakwenda wapi, nitaanzaje? Lakini kama mtu amejikomboa kiuchumi atachukua hatua kutoka katika yale manyanyaso. Mambo ni mengi ya kuongea, lakini nafikiri tarehe 15 mtapata mambo mazuri sana yatakayohusu kujikomboa kiuchumi kwa mwanamke na maendeleo ya taifa kwa ujumla, mahusiano yake. Naomba tu kuwakaribisha wanawake wote mjitokeze kwa wingi sana sana kuja kupata mambo mazuri yatakayohusu wanawake na wanawake 100,000 na maendeleo. Karibuni sana.
Asanteni sana ndugu waandishi. Tunaomba mtusaidie kuwaambia wanawake ya kwamba utalii ni sekta mtambuka ambayo inahusisha sekta zote. Kwa hiyo wanawake wote wa Tanzania wanakaribishwa, awe mama ntilie, wawe wanafanya kazi mabenki. Tunakaribisha wanawake wote wa Tanzania kuja kujifunza utalii na tehama, lakini kujifunza fursa mbalimbali zinazopatikana kutoka katika sekta ya utalii. Asanteni sana.